Vivazi na vitu kama mimi naitwa King B, niko na ndugu yangu Ricky, exclusive interview kibabe sana.
Yeah. Na Gigy Money.
Ricky, tuambie kwako bana, unaonaje kwa hichi?
Gigy Money. Unajua katika vitu ambavyo mimi napendaga sana kwa Gigy, the way ambavyo anavaa. Anaweza si complicate sana, ila akivaa sijui design yake ni nani. Tuambie leo Gigy, mambo vipi kwanza?
Design yangu inaitwa Michael Williams na appreciate sana, nafurahi sana na nahakikishaga nakuwa tofauti, sio kupendeza. Kila siku napendeza jamani, ila kuwa tofauti nako ni kazi, sio rahisi. Yeah.
Vitu gani ambavyo unazingatia kwenye dressing code zako unapoenda sehemu fulani?
Hair, nails, makeup.
Inaonekana Gigy kwenye nywele wewe unazingatia sana.
Yeah, nywele nazingatia sana kwa sababu without hair you're nobody baby. Without looking bomb, yani kibe. Unajua kama hakuna kitu kinaogopa kama bomu. Ukisikia bomu limepigwa sasa hivi sio unashtuka, si ndio? Yaani nywele ni bomu, inaua mtu haraka.
Sawa, waambie wadada wa mjini. Gigy kwenda kwenye show hawezi kuvaa wigi au weaving lenye gharama ya chini ya shilingi ngapi? Hawezi kuvaa.
Chini ya bei za kodi zao. Wewe ambia Gigy Money avae nywele chini ya bei ya kodi yake ya nyumba. That is the only. Inawezekana mwingine analipa 200,000, wewe jua niko juu ya hapo. Analipa milioni pia jua niko hapo. Analipa 500,000 pia niko hapo because sivai nywele moja, I change every day. Nikisema kama na mawigi ambayo nilivuaga tu nyumbani, mabegi matatu.
Sawa, tukizungumzia Element moja kati ya viwanja expensive sana.
Yo,
Ukimuona mpaka unaalikwa star, kuna mastar wa kike kibao ila
let me talk about Element. Let me give you, like, let me talk miwani. Element sio tu sehemu au club. This is expensive place, people spending money, buy bottles, reserve table. Sio sehemu mtu anakurupuka tu kuja, watu wanaweka meza. Na meza zao sio chini ya 500,000 milioni. So mimi mwenyewe kuperform hapa sio kama na perform. I am a customer here. I'm a rich bae. Bae. You understand? So ha kunipigia simu, it was like, girl, you are joking. You know already her, right? So I was like, how unanitania bwana? Because I'm always with her. So mi kuperform hapa nahisi kutoa Vanessa Mdee, I'm the second kwa Tanzania. So I'm proud of me. I'm proud of everybody ambaye atafanikiwa kuperform kwenye hii club kwa sababu ninajaza bila msanii. So what?
Sawa, kuna watu waweza kuchukulia poa muziki wako like nini, lakini Gigy umekuwa ni brand fulani ambaye niseme uko unique. Wanasema uko unique, obvious uko unique. Yani uweze kumchukua msanii yote wa Bongo Flava ukamfananisha na Gigy. Lifestyle yako, kila kitu chako, uko real, uko unique sana. Unadhani hiyo ni sababu tosha ambayo imesema kwamba Gigy ana copy na watoto wa kishua, kwa sababu tunazungumzia Element sehemu fulani na watoto fulani grade fulani grade A?
Hata wengine wanaimba sana, mimi naongea sana. That's why I'm unique. Yaani nyinyi imbeni sana, mimi napiga domo sana. 1 minute video clip, you spend 3 days in studio, so there's a difference. Mimi na trend bila kutoa nyimbo, na trend bila kufanya sijui movie, na trend every day. Na trend hata nikila bata hapa Elements tu. So you know what the difference is? I'm a star. I born to be a star. And I'll give that shit like I am celebrity, bro. You can't change it. Wanaimba wanasema wakitoka sana watachuja, wanajibrandi ndani. Hi, we are outside on street. Street hivi, yani mimi nisipotoka mitaa inanipigia simu. Like street call my name. I'm going for the street. So wao na mimi hatuwezi kuwa sawa. That's why I'm me. Mimi tangu najijua nimekuaga club natoka na sijai kuona jina langu linashuka. Ila wewe unaamini ukitoka eti sijui mashabiki wakikuona sijui utakuwa auuzi. No way bro.
Okay, King B.
Unajibrandi una hela ya kula.
King B.
Unajibrandi una hela ya kodi.
Nikwambie kitu.
Unajibrandi una njaa. Unajibrandi watu hawajui kama unaumwa au mzima. Go out baby, talk. Be open, watu wajue unaendelea na nini wakusaidie.
Okay, sawa. Kati ya vitu ambavyo pengine watu wasimfahamu Gigy, waweza kusema Gigy mtu fulani mtata, ila Gigy ukiingia kwenye 18 zako utaona utata wake. Lakini Gigy mtu fulani ambaye yuko peace sana. Hata pale mtu ambapo anataka amani, yeah, fresh inakuwa na amani, mbona fresh tu.
Yeah, I am.
Tumeona jinsi ambavyo umesolve msalama, ile sema ni tofauti kwenye mitandao ya kijamii na dada yako Diva. Sasa hivi uko poa, na juzi ukaandika kwamba kumbe kuna mtu fulani anaweza kumchukulia kama ni mieusho, kumbe anakupenda sana. Ni kitu gani ambacho umekirealize?
I think sikupata nafasi nzuri ya kumjua Diva kama anavyopata kumjua au kumsikia anavyonitreat right now. Diva sheko rafiki yangu, sio kwenye mtandao alafu. Kwa hiyo when it comes I am star, she's a star already. Kuna ile conflict ya kuvutana kuhusu kwamba unanidharau kwa sababu wewe Gigy Money. Na mimi naona kama unanichukulia poa kwa sababu wewe Diva. But now I kill that.
Pia mimi ni mtu ambaye hata wewe kama una tatizo na mimi niambie, kama una pia sema, cause I take both, vita vita, peace peace. That is me. I don't mind people. Like Diva, I may choose peace to me and I choose peace to her, and it's not a bad decision, trust me. Kugombana nimegombana na wangapi na wote nishapatana nao. Sina ambaye na ugomvi na mimi, poleni.
Wenyewe wanasema kwamba kuna mkwara ulitoka juu, unajua Gigy mtu wa watu. Yaani Gigy usimchukulie poa hapa mjini. Kuna barua ilitoka maneno fulani kwamba bana tuachie Gigy wetu. Hautaki shari, tuachie Gigy wetu. Hautaki maneno na mtu. Gigy biashara hiyo. Hatutaki umguse Gigy wa watu, maana barua zilienda mpaka kwenye vyombo vya serikali nasikia.
Barua ya nani sasa, yangu au ya kwake?
Yaani wewe alikupeleka mbele ila yeye alivutiwa waya kwamba hivi na hivi na hivi na hivi.
Hamna vitu kama hivyo, hizo zote ni story. Hajavutiwa waya, sijavutiwa waya. Ni vitisho tu vya Instagram. Unajua Instagram inataka kuwa juu, right? Wewe uko tayari kuonekana kwamba Bingo ndio yuko juu au Bingo aonekane wewe uko juu au uko chini? Kila mtu anataka kuonekana mimi ndio ni media namba 1. Na mimi nataka kuonekana mimi ndio good influencer au bad influencer, wherever it is. So hivyo vitu vyote ni story. Diva na mimi hatujapelekana kokote zaidi ya kuongea kiutu uzima, dada na mdogo, kurekebishana. Hapo hata tulivyoongea hata kama hamna ugomvi ndo nilipochoka. Oya vipi?
Sawa, enjoy, ka enjoy.
Mwizi wakaniibia, si unikabidhi tu, serikali hairuhusu. Serikali yangu, si unipe hiyo milioni jamani. Kwani utafariki? Anafunga kibunda, mama sijapenda. Kweli Elementi klabu ya watu wazito unafunga kibunda baba mkubwa. Ali Ali wabi hela zako hizo. Naona mamlaka wewe. Wewe uzimie. Yaani mimi nani nisizimie? T-Boy all the way, Tony handsome boy in the town. Tunakuomba Tony T-Boy, unahitaji kuwatambulisha watu waisikie nyimbo yangu mpya, wanakuamini sana.